Bwana, ni mwendelezo kwenye kile ambacho tumekianzisha, mahojiano na moja kati ya bwana harusi ambaye amejizolea umaarufu mkubwa kwa siku mbili zilizopita kama sio tatu. Moja kati ya watu ambao mtandao unamfahamu kwa muda huu, ukizungumzia MC nani, Papa Nyari. Ukizungumzia Papa Nyari basi anafahamika kwa jina hilo. Harusi yake ilikuwa machachari sana, masuala yamekuwa ni mengi kweli kweli, lakini Nyundo TV tukasema wacha tumtafute Papa Nyari atuambie ilikuwa ni rahisi kiasi gani ama ni ngumu kiasi gani kuweza kuyafanya yale ambayo ameyafanya. Sio tu kwa Papa Nyari, tunakwenda kuzungumza na brother yake, moja kati ya watu wa karibu kabisa kuanzia kwenye michakato ya harusi mpaka siku ya harusi. Atugie komenti yake yeye kama mwanafamilia, wakati amekaa nyuma ya stage, ndugu yake pale mbele anayafanya yake, alijisikiaje? Mzee, mambo yanaenda hivi.
Iko bie sana.
Naona uko na vibe lile lile.
Lile lile sipoi. Lile lile.
Bwana, ukiniambia mimi hautumii kitu chochote kidogo napata mushkili. Watu huko ukiwaambia bwana, hata nikienda kuposti video nikisema bwana Papa Nyari alewi, yani chochote, watu watakuwa waamini.
Afla situmii mwanangu. Situmii. Situmii pombe. No drink alcohol my friend. Maana Kiswahili naona kinakushinda. Kwa maana hii mara tatu unaniuliza hii.
Na hata siku ya harusi watu wanasema kama sio sungula au utakuwa kuna kiwingu fulani imempa.
Hapana, hapana, situmii mimi hivyo vitu kabisa.
Jasho lilikutoka.
Ajasho vibe. Alafu kidogo na mimi mwili una kidogo una mafuta huu. Lazima ukidance dance lazima utoke sumu kidogo zipungue pungue. Utoetoe jasho.
Bwana, natamani nizungumze na brother yako atuambie vile ambavyo yeye binafsi alifeel kama familia kutokana na kile ambacho ulikifanya siku ile. Ndugu yangu, umemsifia majina mengi sana, umempa, umemwita daktari, umemwita nani? Ngoja tumsikilize. Bosi, inakuwaje?
Shwari shwari, mambo vipi?
Mambo yanaenda.
Ah, fresh.
Bwana, unahisi ni furaha ama faraja kiasi gani kuona ndugu yako sasa hivi mitandao inamfahamu?
Of course ni jambo la furaha, japokuwa hata nyuma alikuwa anajulikana, ni anajulikana kweli yani. Lakini kwa hapa Dar es Salaam haikuwa sana, kwa sababu kama alivyokushawaelezea kwamba yeye ni mtu wa kutoka nje, Malawi, Mozambiki, huko Zambia, unajua huko ndo wanamfahamu sana. Ni mtu ambaye ana vibe, of course ni mdogo wangu, ni mtu ambaye ana vibe sana. Kwa hiyo kwenye harusi mimi sikushangaa sana kwa ile vibe, japokuwa amezidisha kidogo. Tofauti huwa mimi na tunaambatana sana kwenye masherehe ya kawaida haya, kwenye ndugu. Si unajua watu wa kaskazini huwa tuna sherehe nyingi sana. Kwa hiyo huwa tunaambatana sana kwenye sherehe za ndugu nini, unaona, kwenye hasa especially harusi. Sasa mimi namfahamu. Yaani kuna siku harusi ya ndugu yangu alicheza mpaka kabaki na singlet tu.
Pale alivua koti pale.
Of course mimi sikufurahia kwa sababu mimi nilitaka suti yangu nilomshonea, sababu huyu ni ndugu yangu. Ionekane.
Subiri, subiri, suti umeshona wewe?
Ah, mimi ni daktari. Alivyosema ni daktari wa mavazi. Sisi ni madaktari wa mavazi. Sisi tunatibu ule muonekano wa nje wa watu. Unaona, kwa mfano watu wanapokuja kwetu wanahitaji kushona, especially wanaume. So unajua kwa sasa hivi soko la Tanzania kwenye ushonaji, kwenye fashion and design lilikuwa so bwete, lilikuwa so idle. Lakini kwa sasa hivi angalau sasa watu wanakuja kutokana na elimu tunayoitoa kwa watu. Unajua mtu unaposema we ni doctor, maana yake ni lazima usolve tatizo la mtu. Mtu anapokuja kwa ajili ya kushona au kuvaa, kuna kuvaa kwa aina mbili. Kuna kustiri maungo, unaweza ukavaa gunia ukaenda ili mradi usivunje sheria. But kuna kule ile smart dress. Ndio watu wanakuja sasa, tunawafanyia consultation, tunawatibu, tunawafanyia counseling ili watu waendane na muonekano wao, wajenge ile individual branding. Si unaelewa? Sasa
Niliona MC kijana aliposti aka chini akakutagi pale Mr. Pop, bila shaka ni wewe.
yeah, of course Mr. POP, mimi ni Mr. Pop. Sio wengi wanasema ni Pop ile Baba Mtakatifu. No. Mwishoni hakuna E. Baba Mtakatifu ni Pop. Yaani E inatamkwa kabisa pop. Lakini ya kwangu ni POP ile ya popcorn, Mr. Pop, we just pop in your outfit. Yaani sisi tuna pop.
Nimeona kuna design nyingi sana za suti. Huenda watu wakatamani kuja walau kufanya kazi na wewe kama vile ambavyo umeweza kumvalisha ndugu yako. Gharama zako zinaingilika kweli? Maana Sinza hii ndugu yangu. Watu wanaogopa, kuna vioo, watu wanaogopa vioo muda mwingine.
Of course watu wakisikia Sinza watu wanaogopa, wanakuwa na ile inferiority. Unajua wabongo wengi wana ile inferiority complex. Yaani ule uoga fulani hivi wa kwamba nikienda sehemu fulani ni gharama sana. No, mimi sina gharama, ndio maana mimi nina wateja. Sina gharama. Sisi mtu unakuja the way unavyokuja ndo the way tutakavyokupokea. Unaona, sisi tuna save, tunafanya kazi na kanisa, tunafanya kazi na taasisi nyingi za dini, kwa sababu sometimes huwa sisi tunahudumia jamii zaidi, tofauti na tuangalie zile individual interest, ile private interest, ile nani binafsi, ule ubinafsi wa kuangalia hela tu. Unaona, sisi tunajaribu kufanya kuelimisha jamii namna ya kuvaa ili baadaye sasa ili kuwe na furaha katika jamii. Unajua moja ya vitu ambavyo vinaondoa stress, vinaleta furaha kwenye jamii ni pamoja na ule unadhifu.
Ile smart dress, kupata marafiki. Ukiwa smart utapata marafiki, utaongeleshwa na watu. Hata kwenye daladala umepanda huko na kaunda yako suti au suti yako umepiga fresh ofisini. Yes, watu watakuongelesha, watahitaji urafiki na wewe kwa sababu uko smart. Hakuna mtu ambaye anapenda kuwa rafiki na mtu ambaye yuko so shabby, yuko mchafu mchafu. Hapana, watakukimbia. Unaona? Kwa hiyo sisi tunajaribu kuelimisha watu. Gharama zetu ni ndogo sana, ni za kawaida sana yani. Unaona? Sisi unapokuja hata uje bwana, mimi nina 50,000 nataka nishone suti, sisi tunakushonea.
50,000 napata suti.
Unapata suti lakini unakujaje? Unaweza ukawa umeletwa na kanisa au na changamoto zako, labda mimi nataka nifunge ndoa. Unajua kufunga ndoa au kufanya harusi kanisani au msikitini ni jambo la heri, jambo lenye baraka. Kwa hiyo sisi tunapokuhudumia tunapata baraka, tunapata thawabu. Waislamu wanasema thawabu, eh? Tunapata thawabu. Ofisi yetu inaendelea kuwepo na kuheshimika vile vile.
Waambie wale ambao wanatazama video hii lakini hawajui ofisi ipo wapi, hebu waelekeze.
Ofisi yetu ipo Sinza Kijiweni, adjacent na KKKT, kanisa la Kilutheri hapa. Au ukifika hapa Kijiweni kuna petrol station inaitwa Puma Petrol Station. Sisi tuko post nayo, kuna bango letu kubwa tu. Unajua Sinza bila mabango sio biashara. Kwa hiyo kuna bango letu kubwa limeandikwa Mr Pop Fashion and Designing. Yes. Au wanaweza katupata kwa namba 0715 10 36 54. Au unaingia social media zetu ni Insta tunatumika ni Mr Pop Fashion bila kuacha nafasi, Mr POP Fashion bila kuacha nafasi, au MRPOP bila kuacha nafasi.
Nimesikiliza maelezo yako, kitu ambacho nimekigain kutoka kwako kwamba upo straight sana. Msema kweli, inawezekana ukawa ni mtu wa Mungu, japo sina imani sana juu ya hilo. Natamani nikuulize kitu, naamini utaniambia ukweli pasi na kunificha. Unamfahamu ndugu yako hapa, Papa Nyari, umekaa naye kwa muda mrefu. Hata siku moja je kumuona akitumia kilevi chochote?
Kwenye swala la ulevi, unajua ni ndugu yangu, lakini huwa tuko mbali mbali. Sijawahi kumuona anakunywa, ila mimi namfahamu kama vibe, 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 vibe. Mtu ni mtu wa comedy sana, yani ni comedian, alafu ana vibe, vibe sana. Ndio maana alivyoniambia naoa, nikajua kabisa huyu mimi nikivalisha, of course licha ya kuinua brandi vile vile ndugu yangu kwa kumsaidia, lakini alinilipa, huwezi amini. Ni mtu mwenye ni kama mhaya fulani hivi.
Ana longolongo.
Mashauzi yale haya bwana, mimi nitakulipa. Mtu katoa milioni 1, akamwambia toa milioni 1. Mtu katoa. Lakini suti tatu actually, japokuwa usiku wenyewe hakuvaa suti tatu kutokana na muda.
Ulimtumia suti ngapi siku ile?
Unajua sherehe nyingi ni saa 6, alivaa mbili ya kanisani, then akaingia nayo ukumbini, baada ya muda akatoka, ndo nikamvalisha ile black sasa, ile ambayo ndo nilitaka itrend
Ile ambayo anataka koti kama litakalivuke hivi.
cheza hivi ile yes, zote. Ila ya tatu alivaa kanisani ile Jumapili, siku ya Jumapili baada ya harusi yake ndo alivaa. Of course alivaa, alishona suti tatu. Yani itakiwa aende back back bandua, yani back to back. Yeah.
Wakati yupo stejini pale anafanya yake, wewe upo nyuma hivi kama mwanafamilia, ulijisikiaje pale? Kwa sababu kuna wakwe, kuna wazazi.
Yeah, of course nili expect kitu kama hicho, lakini alienda alizidisha, unajua vibe, unajua tofauti na mimi ambaye unamwambia bwana unaenda hivi wewe. Mimi najua ni mtu wa vibe kama nilivyosema, lakini sasa unaona kabisa mshikaji kazidisha huyu bwana. Unaona, unajua ukiwa pale mbele ukiona watu wanakushangilia si nini, wanafurahi, wewe mzuko unapanda. Mimi najua kabisa mzuko ulipanda kapitiliza.
Hujatamani hata kumshika kidogo, ndugu yangu, punguza.
Sasa huyo anashikika huyu. Hapa kwenyewe tu kuja kupima, siku ile kuja kupima tu watu walijaa hapa, yani anaanzia huko pop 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 kuja kufika huko. Ndio hivyo. Yaani mtu anamwambia tulia bwana, tenda hivi kuna limiti. Hakuelewi mtu akifika pale pop bwana, mimi nitafanya hivi. Lakini baada ya muda unakuta mtu kapitiliza, angekuwa anakunywa.
Bana, tumalizie. Tayari mwisho wa siku ndoa imeshakamilika, sherehe imeshasherehekea pale ukumbini. Kama brother, kauli yako ni ipi sasa kati ya Popu na mkewe kwenye maisha sasa?
No, Pop nani, Papa Nyari, Papa Nyari na mke wake.
Papa
Of course mimi namjua, sio kwamba wameishi nani ndo wameanza sasa hivi. Of course ni kama vile wamesema nani walikuwa washaishi na watoto. Unaona? Kwa hiyo watu walivyokuwa namchukulia kwenye media huko, social media huko kwamba sijui ni mlevi, sijui mfuni, sijui nini, unaona? Nadhani haya mahojiano yataenda kuondoa ule utata, sintofahamu baina ya wateja wake au wateja wetu na yeye mwenyewe. Ni mtu ambaye yuko amenyooka, ni mfanyabiashara, sio kwamba nani, na ana familia. Wewe mwanamke gani anaweza kukubali kuolewa na mtu ambaye ni ndezi? Hata siku moja. Unaona? Kwa hiyo mtu ni ana maisha yake. Ni tajiri of course, kama nilivyosema, ni tajiri na ni mfanyabiashara, anafanya huko Msumbiji, ni Kariakoo lakini Msumbiji, Malawi na Zambia. Unaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye amenyooka. Kwa hiyo mimi sina cha kumshauri zaidi ya kwamba tayari mwanangu hongera kwamba umeingia rasmi. Kanisa limekutambua. Ulikuwa unatambulika na jamii na sisi, na of course umeshaishi naye kwa muda mrefu kwa sababu na watoto. Ulikuwa unatambulika na sisi, tulishabariki. Unajua kuna zile ndoa za Kifamilia, sisi tushampitisha yani. Sasa ilikuwa bado kanisa. Kanisa lishampitisha, kwa hiyo ndio hivyo tena yani. Umefunga wewe ni Mkristo. Yaani hiyo imeisha.
Una baya, una baya brother, una baya. Una baya.
Mimi
Unataka uendelee kuzidi kunivalisha.
kwenye kusimamia maadili na kudani kwenye familia, yuko vizuri. Yuko vizuri sana yani. Unajua sometimes yani wote hatufanani. Mimi kuna mtu mpole, kuna mtu ambaye yuko vibe kama mshikaji. Kwa hiyo wote ni sehemu ya maisha. Yote ni sehemu ya maisha. Ila tu usivunje sheria ya nchi.
Neno la mwisho kwa watu ambao labda wangetamani kufanya kazi na Mr. POP.
Yes, Mr.
Mr. Pop.
POP jamani, wasione wakisikia Sinza jamani, wasione kwamba tunashona suti sijui milioni 1 sijui laki ngapi huko. Ukija sisi tunakusikiliza. Mtu unaweza ukaja na shida, bwana mimi nina tatizo na changamoto hii nahitaji kuvaa lakini nina kitu kiasi hiki. Sisi tunaangalia the way ulivyo. Sisi ni makansela, sisi ni ma fashion consultant. By the way, ni mafundi waliobobea kwenye fashion na kushauri na tunashona vile vile. Order inakuwa ni siku 2 siku 3, express ni siku moja tu. Yaani tunafanya kazi on time. Ukiklik leo kwa mfano leo Ijumaa, kesho Jumamosi unapata nguo yako unaenda kufungia harusi.
Bwana anasema ukitoa oda yako leo, kesho unapata nguo yako unaenda kufungia harusi. Ni brother pia ni daktari ambaye alimdesignia ndugu yetu pale Papa Nyari mavazi yote ambayo mliyaona kwenye harusi ile. Moja kati ya ndoa ambayo imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Mengi amezungumza, lakini kubwa zaidi kuhusiana na biashara ambayo yeye anaifanya. Ni vijana wote tunaweza tukaungishana. Kwa wewe ambaye ungetamani kupata nguo nzuri, unaweza kutembelea dukani kwake hapa maeneo ya Sinza. Ukishindikana nenda kwenye mitandao yake ya kijamii Mr. Pop hiyo.
Mr. POP Fashion, Mr.
Mr.
Pop Fashion bila kuacha nafasi.
POP Fashion bila kuacha nafasi. Ukishindwa zaidi mimi nitafute, mimi nitakulink nao tu. Hamna kingine. Namba za simu nitakugea na kama anaweza nikakuelekeza, mwisho wa siku maisha yapate kwenda. Hii ni Nyundo TV. Thanks for watching.